Wanahisi nani atanifanya chochote? Yaani utanieleza nini? Utaenda kushtaki wapi?
Ndio ile kwamba unanijua mimi nani mtu
Unanijua mimi nani? Unanieleza nini? Utaenda kushtaki wapi? Utanifanya nini? Jana nimeona mama mmoja anasema ameenda kwa katibu sijui afisa tarafa, akamtukana mbele ya Mwigulu, anasema huyu jamaa kanitukana sana mimi. Kwa nini anamtukana? Yeye anaona kwamba hakuna mtu wa kumfanya kitu, kwamba kashakalia kile kiti, kashateuliwa na yeye atafanya vile ambavyo anavyohitaji kufanya. Ndio hivyo bwana, anahitaji kufanya na atafanya. Leo unaona watu wameenda kununua mabati ya shule milioni 200, afu yale mabati feki, afu wameizisha tena milioni 200, wananunua mabati mapya. Yaani wanachezea vile ambavyo wanavyohitaji. Mimi nilikuwa natamani halmashauri zote zivunjwe Tanzania, zote zivunjwe.
Wetu. Leo ni wakati mwingine tena tukiwa katika furaha kwelikweli, kwa sababu leo imetimia miaka 5 aliyekuwa rais wa awamu ya 5 wa taifa la Tanzania kumbukizi yake. Nikaona nije kuzungumza na Sheikh Shafii, mmoja kati ya mashehe ambao huwa wanasikilizwa kweli kweli, sio akizungumzia mambo yanayohusu nchi, hata pia sio akizungumzia mambo ambayo yanahusu imani. Leo tuzungumze naye katika siku hii ya kumbukizi. Sheikh, asalamu alaykum.
Wa salamu bwana, kwema kabisa.
Zima,
Nashukuru Mungu sijambo, alhamdulillah.
naona miaka inakwenda kweli kweli, miaka 5 tayari toka hayati Magufuli atutoke. Siku kama ya leo ndio kifo cha hayati Magufuli kilitangazwa
Ni kweli, na unavyoona unaona kama ilikuwa jana, lakini yote ni dalili zile za kiyama tunazozisemaga kwamba mwaka utakuwa kama mwezi, mwezi utakuwa kama wiki, wiki itakuwa kama siku.
kabisa,
Na hata ukitazama unaona leo tuna mwezi karibia 27 wa kufunga, wakati unaona tumeanza kufunga jana tu. Kwa hiyo ni dalili kwamba dunia inakwenda mwishoni. Mpaka nimepata kusikia kwamba wanatamani sasa kuondoa sekunde, kwamba hazina nafasi tena kwa namna muda unavyo ziondolewe unavyokimbia sasa.
yaani ziondolewe.
Manake huwezi kuamini namna muda unavyokwenda. Ukiangalia kifo cha Magufuli unaweza kusema jana tu huyo mtu amekufa, lakini leo kuna miaka 5. Lakini chengine cha kujifunza kwamba sisi ni binadamu, namna tutakavyoishi tutakufa tu. Mtume alituambia ishi unavyoishi, hakika wewe utakufa tu. Napenda unavyovipenda, ipo siku utaachana navyo tu. Kwa hiyo katika kuishi mwanadamu duniani ajue kuna siku ataondoka, hatoweza kukaa milele katika maisha haya. Lakini unaondokaje kwenye dunia sasa? Unatakiwa uondoke katika dunia, nyuma uache athari ya wema ya watu watakayokukumbuka nayo. Ukiwa kiongozi, hakikisha kuna athari gani ambayo nyuma unaiacha, wananchi unawaongoza watakuja kukukumbuka na hiyo athari. Maneno haya yanapigiwa msumari na maneno ya Saidna Ali. Saidna Ali alisema maneno kwamba kullu insan, kila mwanadamu, yusbihu kullu insan, atapambazukiwa kila mwanadamu, haditha, atakuwa historia baada ya kufa kwake. Kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kufa kwake. Bato historia yako haisomwi wakati uko hai. Historia yako watu wataisoma baada ya wewe kufa, ndipo patasemwa historia yako. Swali la kujiuliza wakati wewe umeondoka kwenye maisha ya duniani, umeondoka kwenye maisha ya dunia, historia yako itasomwa. Kwa kila mwanadamu atakuwa historia baada ya kufa. Sasa we historia yako watu wataisoma, kipi watajivunia ambacho we umekifanya, ambacho umeondoka katika dunia, watu watakieka iko kitu kuwa historia. Tulikuwa na Sheikh Shafii, leo hayupo katika dunia, lakini tunakumbuka kwa jambo hili ambalo alilotufanyia. Ali akasema tena maneno mazito, akasema almuhsinu hayyu wa in nukila ila manazil al-amwat, mtu mwema anakuwa hai hata mkimweka mahala pa watu waliokufa, yeye anakuwa hai. Uhai wake ni namna watu watakavyokutaja. Watu waseme Sheikh Shafii kafa, watu waseme inna lillahi wa inna ilaihi raji. Alikuwa mtu mwema yule bwana, hakubali dhulma yule bwana, haki anapigania yule bwana, anahitaji uadilifu yule bwana. Hii unanionyesha kwamba mimi niko hai na natajwa kwa mazuri.
Lakini sio mtu fulani kafa, afadhali bwana yeye aondoke zake bwana, afadhali Mungu alivyomchukua bwana. Tulikuwa hapa fitna, ushirikina, kila kitu yeye, mambo mabaya anafanya yeye. Sasa watu hawawezi kukukumbuka kwa staili hiyo. Anayekumbukwa anakuwa amefanya mambo mazuri. Ukiona wananchi kila siku wanapiga kelele, au leo umeona vipande vya Magufuli vinawekwa, kwa nini? Kila mwananchi anatamani yule mtu tungekuwa naye mpaka sasa. Kwa nini? Kuna vitu ambavyo kavifanya mwananchi anafurahia navyo. Na viongozi walioko madarakani tuwaambie sasa, wasishughulike wala kudanganyika na maisha ya duniani, na wao wajitahidi kufanya vitu ambavyo wakiondoka kwenye maisha ya dunia, ili nyuma vile vitu vitajwe kwa wema ule ambao walioufanya. Yaani usitajwe wewe kuwa wewe ndio chanzo cha matatizo, usitajwe wewe ndio chanzo cha mauaji, usitajwe wewe ndio chanzo cha ufisadi, usitajwe kwa staili hiyo, unatajwa vibaya. Manake watu wakutaje kwamba kwa kitu ambacho wanaona wanachokikosa katika maisha yao. Bato huo ndio ukweli, na kila mtu atakufa bato, hakuna atakayebaki milele. Lakini wewe unaondoka bato, nyuma unatajwa vipi na watu? Utajwe basi kwa mambo mazuri, tukutaje basi kwa mambo mema, tukutaje basi kwa uadilifu wako, tukutaje basi kwa kutetea haki, tukutaje basi kwa uzuri wako, tukutaje basi kwa mema wako. Kuna watu leo unafika mahala bato, mtu anamuombea dua mtu fulani afe, yuko hapa hapa duniani. Kwa nini? Haendi katika mwendo uliokuwa sawa, haendi katika mwendo uliokuwa mzuri. Mtu anatamani huyu bora afanyeje, afe. Kitu kibaya sana hiko. Lakini kwa nini ushindwe kutenda matendo yaliyokuwa bora ili tukukumbuke siku ambayo unayoondoka? Kwa nini? Kuna kitu gani kinakuzuia? Mimi bado labda nikuulize, kwani kufanya uadilifu kuna shida? Kuwatendea watu wema kuna shida? Kutenda haki kuna shida? Kwa nini tugombanie kitu ambacho kinachowezekana kufanyika? Kwa nini tugombane? Pesa utaziacha tu bado hizi. Mamlaka utayaacha tu hapa. Kila kitu duniani utakiacha. Unaondoka wewe na vitu vyako ulivyobeba, unakwenda katika mwana wa Magufuli mimi namkumbuka sana, na baadhi ya nyakati namkumbuka kwa kuwaadabisha viongozi ambao hawapendi kuwasikiliza na kuwatumikia wananchi sana sana.
Katika nini unamkumbuka
Kwa hilo jambo ndio bwana, alifika mahala ukienda hospitalini unaogopewa, yaani ile dokta akifanya ujinga tu kazi hana. Ukienda mahala halmashauri unaogopewa na unafanyiwa kazi, ukweli wa kufanyiwa kazi. Mtu akifanya masiala hana kazi. Kwa nini wewe umeleta maombi ya kuomba kazi? Sasa tuja kuomba uje kufanya kazi. Sasa umeleta maombi afu umechaguliwa kufanya kazi, mbona kazi yenyewe ifanye? Namkuta mtu anachezea simu ofisini, unamueleza yeye anachezea simu. Shehe, mimi naweza nikakutia kibao shehe.
ameoga
Wallahi nakutia kibao. Wewe umekuja kuomba kazi kunihudumia mimi. Mimi nakuja ofisini kwako wewe unachezea simu hivi unanisikiliza tena huko unachezea. Unaona mimi kafala, sio? Sasa hawa watu hawa Magufuli alikuwa anadili nao sana. Ilifika mara tukawa na nidhamu kubwa sana serikalini.
kawa
Kila mtu, yani hakuna ubabe.
hajulikani mwenye pesa wala asiyekuwa
Sote tuko sawa. Hakuna ubabe. Kuna ubabe ule. Leo angalia Mwigulu Nchemba anavyopita kule mikoani. Mimi nakaa nasikiliza hivi naangaliaga. Alafu sometimes machozi yananitoka. Unamkuta mama tu anadai 500,000 miaka mitatu. Yaani halmashauri inashindwa kumlipa 500,000 yake, ana miaka mitatu anadai ile pesa. Mkurugenzi yupo, mkuu wa wilaya yupo, madiwani wapo, kila mtu wapo. Lakini kwa nini hawafanyi kazi? Wanahisi nani atanifanya chochote? Yaani utanieleza nini? Utaenda kushtaki wapi?
ile ile kwamba unanijua mimi nani, mimi
Unanijua mimi nani? Unanieleza nini? Utaenda kushtaki wapi? Utanifanya nini? Jana nimeona mama mmoja anasema ameenda kwa katibu sijui afisa TALAWA, akamtukana mbele ya Mwigulu, anasema huyu jamaa kanitukana sana mimi. Kwa nini anamtukana? Yeye anaona kwamba hakuna mtu wa kumfanya kitu, kwamba kashakalia kile kiti, kashateuliwa na yeye atafanya vile ambavyo anavyohitaji kufanya. Ndio hivyo bwana, anahitaji kufanya na atafanya. Leo unaona watu wameenda kununua mabati ya shule milioni 200, Afu yale mabati feki, afu wameizisha tena milioni 200 wananunua mabati mapya. Yaani wanachezea vile ambavyo wanavyohitaji. Mimi nilikuwa natamani halmashauri zote zivunjwe Tanzania, zote zivunjwe. Kuna madudu yamejazana vibaya. Watu wa chini hawa ni hatari sana.
Sheikh Shafii, ukipita mitandaoni siku ya leo.